Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo. Mheshimiwa bana, kwa mara ya kwanza kabisa ameamua kuposti picha ya mtoto wake ambaye amejifungua hivi karibuni, na ameamua kumposti na akimshukuru Mwenyezi Mungu, na akaamua kuweka wazi jina la mtoto wake anaitwa nani. Ni mwaka ambao umekuwa ni wa neema sana kwa wasanii wetu, pia na mastaa tofauti tofauti. Mwaka 2022, mwaka 2021, mwaka 2020 mastaa wengi sana wa kike waliweza kujifungua wakapata watoto. Kwa mwaka huu ni Nandy, mwaka huu Nandy pia amepata mtoto, kina Jokate hapo amepata watoto, kina Wolper amepata watoto. Kwa ni wengi sana kiukweli, mastaa wengi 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 sana. Sasa hivi watu wamebaki wanamwombea dada yetu kipenzi Wema Isaac Sepetu naye pia aweze kupata mtoto, lakini panapo majaliwa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu wengi wao ambao walikuwa wanachekwa pia kina Wolper alikuwepo, walikuwa wanasema kwamba wao wanawake hawa wenyewe kazi yao tu ni kutumika tu mwisho wa siku, lakini hawataki kuleta watoto, vitu kama hivyo, mara hawana kizazi. Lakini leo hii tunaweza kuongea wanaitwa wakina mama fulani, mama P, vitu kama hivyo. Tukiachana na hizo mambo, lakini pia kuna issue ambayo mastaa wengi wameweza kumsifia mwanadada Jokate, mtoto wake huyu ambaye anaitwa, jina lake anaitwa ni Toto, si ni Totu au Toto jamani, si itakuwa ni kwa Kiingereza, maana ni T O T O O, kwa hiyo si itakuwa ni Tatu au Toto, hilo ndo jina la mtoto wa Jokate Mwegelo. Anasema kwamba her name is Toto, Toto, call me Mama Toto, na afu emoji ya love. Anasema kwamba glory to God, anashukuru sana Mwenyezi Mungu amembariki na sasa anaitwa Mama Toto. Mama Toto, mambo ni moto sana. Hongera sana kwako Jokate, mheshimiwa wetu huyu mkuu wa wilaya kabisa, kwa kuweza kupata mtoto wako. Huyu anasema kwamba congratulations Mama Toto, God bless you, Mungu akubariki sana, akulindie mwanao. Naona pia Jokate katika siku ambayo amejitahidi kujibu watu, ni siku ya leo. Amejitahidi kujibu sana kwa sababu ana furaha mno, ana furaha sana. Kila kipita akiona hivi ukamjibu ukaandika kitu kizuri, basi naye pia anakuja kujibu. Wasema yani majina mengine mnatoaga, mnawapa watoto, muangalie Jokate hilo jina la Toto, si ni jina la wahuni wanapenda kulitumia, cheki toto hilo. Yani ustake tu kujifurahisha dada, jina mheshimiwa sio zuri kwa mtoto wako. Sikupangii jina la kumpa, lakini usimwite hilo jina la Toto. Sasa ndo nini jamani, Toto ndo kitu gani? Mwite basi jina ambalo linaeleweka. Wasema hongera sana my dear, welcome to the motherhood Mama Toto. Wasema kwamba asante my dear sisi, sister, Mungu ni mwema kwa kweli. Wasema kwamba hongera sana dada Jokate, Mama Toto, tunakupenda sana. Wasema Mungu ni mwema hakika, amekubariki Mama Toto, Jojo wetu, tunakupenda sana. Akaja kusema kwamba asante. Wasema congratulations to you, huyu ni Dick Sound Engineer. Wasema kwamba Yesu amtunze toto wetu. Wasema kiukweli zama hizi zinanipa furaha kwa jambo moja tu. Kina dada mama wengi wanajitolea kwa kila hali kujipatia watoto wao. Zama zilizopita staili hii haikuwepo kabisa, fashion ikiwa ni kuwaua watoto wao wakingali tumboni. Ninawapenda sana madada wa siku hizi, wamebadilika, wanazaa watoto na wanajivunia watoto wao. Zamani hizi mambo hazikuwepo kabisa. Na watu wanasema kwamba Zari eti ndo kabadilisha mastaa wengi, kwa sababu waliamini zamani ukizaa huwezi kuendelea kuwa kwenye fashion yako, kuwa kwenye chati. Kwa hiyo wakawa wana abort ili kuendelea kuwa kwenye chati, lakini this time around wanawake wengi wanazaa kama alivyosema mwanamke, wanazaa na wako proud kuwa na mtoto wao. Wanasema kama mama, hongera sana Mama T, Mama Toto. Wanasema hongera Mama Toto. Wanasema Mama Toto yuko vizuri sana. Nasema wow, hongera sana. Mungu akulindie mtoto wako, Mungu awalindie mwanenu wewe na mume wako. Nasema akikua utambadilisha jina au ataitwa Toto hata akiwa mtu mzima. Wasema you really deserve the motherhood. Congratulations to you my role model.
Wasema hongera mama Toto, ila jina la kwetu kule Njombe Makete kabisa, mwe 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 wa kunyumba huyu kabisa. Wasema mama Toto, wasema toto fulani hivi. Wasema kwamba hatari mno. Wasema hongera sana Mheshimiwa DC kwa kutuongezea kijana wa chama na atakuwa mpambanaji kama wewe, hongera sana. Jokate akamjibu fire, mambo ni moto. Unasema kwamba mama Toto Snapd, unasema kwamba back, hongera Jojo, God bless you. Unasema kwamba bado wema tu na yeye pia, Mungu ambariki aweze kupata mtoto wake. Unasema kwamba congratulations to you, unasema asante. Unasema kwamba congratulations dear. Unasema kwamba hongera Jokate, umekuwa mlezi hata kabla ya kuzaa wako. Mungu akubariki kwa sababu wewe ni baraka, hongera sana. Unasema Jokate, Mungu ni mkubwa, tazama alivyokuonyesha utukufu wake, amekupa furaha ambayo haina simulizi. Basi Mungu akubariki na kukuzia katika heri zote. Mungu akubariki kila mwanamke na mwanaume anayetamani apate kwa kudura zake. Atujalie tuliokuza watoto wawe na furaha. Ambariki kila mzazi mwenye maumivu na mtoto wake mwishowe awe na furaha ya milele. Mola akubariki kila anayetamani kupata mtoto na apate. Hongera sana sana. Wasema hongera sana mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya, dada mkubwa. Kiukweli ashukuriwe Mwenyezi Mungu pekee kwa kuwa yeye ni mwema tena kwa wakati wote. Najivunia sana kuwa na mkuu wa wilaya kama wewe, sitojutia maisha yangu yote. Nakupenda sana, wewe ni mjomba wetu mpya. Asante, wewe na mjomba wetu mpya. Asante mama Toto, tunakupenda sana. Wasema hongera sana DC wetu kwa kutuongezea idadi hapa duniani. Mungu ni mwema, Mungu akubariki sana sana. Naona pongezi ni nyingi sana kiukweli, nyingi sana, nyingi mno. Mama Toto, nakukaribisha Amerika kupumzika na toto lako pamoja na Fred Vunjabei tajiri mtoto. Congratulations Mama Toto. Unasema hongera mheshimiwa. Mama la mama, hongera mama. Mashallah Mama Toto wangu, hongera sana, nakupenda mno. Mungu awatunze, tunawapenda mno. Hongera mngoni wetu. Hakika Mungu ni mwema tena wakati wote. Wasema kwamba hongera DC wetu, ila tunaomba huku kwetu Mwembe Yanga kama ulivyojenga kiwanja cha Mwembe Yanga na kupendeza, tunaomba magari yapite kila kala ya makumbusho Tegeta, Chamanzi, Mbagala na sisi wa Yombo kila kala tusilipe nauli mara mbili. Hali ni ngumu sana DC. Akasema kama nimepokea huku nalea mambo, haina shida, nimepokea huku ninalea mtoto. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.